Ya kutosha. Bora Mungu anirehemu.
Baba, kuna watu nimewapata nyumbani wanakutafuta.
Hao nani hao?
Mzee, habari ya leo?
Ndio waone.
Nzuri.
Ya, nilikuwa na shida kidogo.
Ya.
Nimeleta hawa vijana wangu maanake wana tatizo. Wanaweza jieleza wenyewe tatizo lao.
Brother, nadhani tumekufikisha kwa mwenye msaada. Wewe mwenyewe unaweza eleza zaidi venye mambo yanakupeleka jini mwenyewe unaumwa. Unaweza jieleza.
Niko na mizimu inanitokea tokea, mara niliua kwa mtoto nilimuua, alafu mzimu ananitokea kama mzimu. Ati nirudishe mzigo. Sasa sijui utanisaidia aje? Nasikia wewe unasaidia watu.
Ulimvizia mtoto ukamuua.
Ni ile tu hali ya pita pita nipite hiyo tu, alafu nikashtukia nimemuua.
Lakini bora ukuwe ushakubali kubadilika, usije ukaendeleza hizo tabia.
Nitabadilika mkuu.
Alafu mwanangu, jembe nilokutuma lipo wapi?
Baba, sikupata. Nilitafuta sikupata.
Watoto wa siku hizi wana tabia hiyo tu.
Huyu hapa hivi ni kama ana tabia za kishenzi tu kabisa.
Hii tabia ya watoto hata mimi nishaizoea.
Ni sawa, nimewaelewa. Sasa mtoto mwenyewe akasha hiyo amekuja kama mzimu anakuandama.
Ananiandama mkuu.
Na unajua ulikomzika.
Najua niko mzigo.
Sasa lakini hivyo vitendo naomba uviache.
Ndawacha mkuu.
Ushauri nitakaokupa saizi, kwanza bora nikufahamu sura inakaa ni kama naitambua kidogo jina.
Byram.
Byram. Wewe ni huyu kijana ambaye wazazi wake walifariki wote.
Ndio mimi.
Ai. Lakini sasa wewe wakati wazazi wako waliaga ukaamua kufanya vitendo vya kimaajabu vinakuleta katika njia hii mbovu. Wakati sisi hapa tupo, ungekuja utuulize ushauri tukupe.
Nisaidie tu mkuu, sitarudia tena.
Ni sawa, nimekubali nikusaidie mwanangu.
Asante.
Lakini bora unafahamu pale ulipomzika.
Napafahamu.
Sawa. Najua kazi si rahisi. Na si vema kufanya jambo kama hilo. Wakati lakini kwa sasa muda ushaenda, ningewapeleka lakini mwanangu, unafahamu kule kuna mti katikati ya msitu.
Yeah, napajua.
Mti mkubwa hivi wanaenda huko kutafuta dawa.
Najua.
Sawa. Sasa wewe ni wewe uliyemuua.
Ni mimi.
Utakwenda pale kaburini. Nataka tena iwe kama siri, sawa? Usije ukaambia mtu kwamba ulitafuta kwangu ushauri, hapana. Mi yeye nawasaidia watu, hata asubuhi nimewasaidia wenzako hapa hivi, siwafahamu. Nenda ukachukue mchanga pale kaburini, uende umwage pale mtini katika ile mizizi yake ule mti tu hapo chini na uondoke. Nadhani utakuwa ushakamilika, ni kama ushasafishwa kabisa.
Sasa nimeshukuru mkuu.
Sawa, lakini ubadilike.
Sawa.
Natumai amesikia ushauri.
Sawa, lakini uzidi kumpa ushauri.
Naomba huyu kijana ushauri.
Mwanangu. Mwanangu makini.
Acha waende, maanake mimi naogopa mambo ya mizimu. Hebu tukaangalia shamba lao kidogo.
Huyu shambani nishatembea ni kama nataka niwahi nyumbani.
Nishatembea. Lakini mimea yako imefanya kwa kweli.
Kwa kweli kweli kama unanitania tu mwenzangu.
Yako amefanya mazuri sana.
Wewe angalia, tazama kama ule muhindi hapo.
Lakini yana afya, yanapendeza kwa kweli. Twende nyumbani Twende nyumbani tukaangalie moja moja mbili.
Sasa tumwachie Maulana. Sawa mwenzangu.
Mzigo wangu. Mzigo wangu. Mzigo wangu. Mzigo wangu. Mzigo wangu.
Mzigo wangu. Mzigo wangu.
Ni hapo ndo nilitoa amani ama si?
Ulipata bado?
Yeah. Mi hapa ndo nilipata mzigo, so mi nimeshaufikisha. Oya pepo eh. Penye ulipo yani mi nakusikiziaje? Mi ndakunyoka yani ndakumada tu. Mzigo wako huu hapa. Kamia mwenyewe eh. Sio hapo unakuja kujizingua zingua, oh, mzigo wangu, mzigo wangu, mzigo wangu, mimi na mzigo wako eh. Mimi si wako.